Hii ni Serengeti TV na Serengeti.com, na hii ni taarifa kutokea hapa wilayani Serengeti ambapo leo Septemba 21 waziri wa katiba na sheria Mheshimiwa Kabudi ameweza kufika wilayani Serengeti na kuzindua ofisi ya taifa ya mashtaka ya wilaya Serengeti, ambapo uzinduzi huo uliweza kuzuliwa na baadhi ya viongozi kutoka halmashauri ya wilaya ya Serengeti ikimhusisha katibu tawala ambaye ni dasi, kamati ya usalama akiwemo OCD, makamu mwenyekiti, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, utumishi wa Grumeti, Engineer Recho ambaye ndio engineer wa jengo hilo ambalo ameweza kujenga na kuweza kuplani mfumo mzima wa jengo la ofisi ya taifa ya mashtaka ya wilaya Serengeti. Lakini pia hakimu mfawidhi wa wilaya, watumishi wa ofisi ya NIDA, madiwani wa kata zote ndani ya wilaya ya Serengeti, wenye viti, watumishi wa ofisi ya mashtaka, mkuu wa makosa yanayoruka mipaka, yanayovuka mipaka, lakini pia mkuu wa TEHAMA, mkuu wa mipango, kitengo cha mawasiliano. Lakini pia walizuliwa watu wengi tu, wadau mbalimbali. Jengo hilo inasadikika kwamba linagharimu shilingi gharama shilingi milioni 284 mpaka kukamilika na mpaka leo hii kuzinduliwa na waziri. Lakini pia ina ofisi 9, vyoo vitatu, jiko moja, store room moja, ukumbi wa mikutano mmoja. Na lakini pia Mheshimiwa Kabudi aliweza kutoa faida kwa jengo hilo ambalo limeweza kujengwa na kuzinduliwa hapo leo wilaya ya Serengeti. Alitoa faida ya kwanza kwamba kuna huduma ya mashtaka imesogezwa jirani na wilaya ya Serengeti, hivyo kupambana dhidi ya uhalifu. Lakini pia aliweza kutoa faida ya pili kuhusiana na jengo hilo kwamba kuipunguzia serikali gharama ya kusafirisha mahakimu. Lakini pia tatu akazungumza kwamba kukabiliana na ujangili ndani ya mbuga ya Serengeti. Lakini pia akasema kwamba wilaya ya Serengeti ni wilaya ya kwanza kuwa na jengo bora ya ofisi ya taifa ya mashtaka. Lakini pia akaweza kutoa wito kwamba wakati umefika kusimamia kesi za mazingira, uharibifu wa misitu, hifadhi za mali zote za taifa, hasa akazungumzia upande wa madini, wakimtaka DPP aweze kusimamia kesi hizo. Lakini pia akaweza kuzungumzia na kuweza kutoa dodoso fupi kuweza kueleza wananchi ambao walikuwa wamehudhuria hapo kwamba Tanzania ni nchi ya pili kwa vivutio vya utalii, ikitanguliwa na nchi ya Brazil. Lakini pia Mheshimiwa Waziri ya Profesa Kabudi aliweza kupanda miti katika eneo la ofisi ya taifa ya mashtaka wilaya Serengeti, ambapo wameweza baada ya kufanya uzinduzi aliweza kupanda miti yeye pamoja na DPP, huku pia mkurugenzi wa Grumeti akiweza kusindikizwa na upandaji miti hiyo. Mimi naitwa Risasi Mohamed, hii ni Serengeti TV na Serengeti.com.
Kibao hivyo kimefunguliwa na akina AAM Kabudi, mbunge, waziri wa katiba na sheria, leo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2021. Makofi na vigelegele kama ishara ya kufungua rasmi jengo hili la ofisi ya taifa ya mashtaka wilaya ya Serengeti. Karibu mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa anachukua utepe hapo. Makofi na vigelegele tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi ameshakata utepe na pale kuna funguo ambazo zimefungwa, sasa anafungua kuashiria kufungua ili jengo. Makofi na vigelegele. Makofi kwa mgeni rasmi, miti imepandwa.
Jaji mfawidhi kanda yetu ya Musoma, Mheshimiwa Katibu Tawala, Mheshimiwa Meneja wa Grumeti Fund, viongozi wa dini, itifaki imezingatiwa. Kwanza niombe kushukuru sana mgeni rasmi kwa kufika kwa ajili ya uzinduzi wa sherehe yetu ya jengo la Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mashtaka kwa kufika pamoja na management yote ya NPS, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na sisi kufanikisha shughuli ya leo, nashukuru sana. Grumeti Fund kwa msaada wa hali na mali kwa kufanikisha shughuli ya leo, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi kwa kufika kuacha shughuli zako za mahakama na kujumuika na sisi leo. Zaidi ni washukuru wananchi wote kwa kuhudhuria sherehe ya ufunguzi wa jengo letu la ofisi ya mashtaka leo. Tunawashukuru sana kwa kufika. Kwa namna ya kipekee pia niwashukuru Melia Hotel, Asilia, NMB Serengeti, wazee wa Serengeti wote, World Vision, lakini zaidi TANAPA, TAWA na mwisho kabisa niwashukuru Ofisi ya Taifa ya Mashtaka hasa wa mkoa wa Mara, Serengeti pamoja na Tarime. Lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru wakuu wa mashtaka ambao tumewalika, wakuu wa mashtaka wa mikoa pamoja na wakuu wa mashtaka wa wilaya wa kanda yetu hii ya Ziwa, mkuu wa mashtaka wa mkoa wa Kagera, Mwanza, Simiyu pamoja na wakuu wa wilaya ambao mmekuja kujumuika na sisi. Zaidi ni washukuru watumishi wote wa NPS ambao mmetoka makao makuu Dodoma. Ni safari ndefu sana, lakini mmefika kujumuika na sisi. Naomba niwashukuru wote kwa pamoja. Na mwisho nimshukuru OCD kwa kazi ambayo alikuwa anafanya pamoja na jeshi lote la polisi kwa kushirikiana na sisi. Viongozi wa dini tunawashukuru sana kwa sala zenu, kwa maombi yenu na kwa kulibariki jengo letu kwa siku ya leo. Tuna uhakika tutaanza kufanya kazi vizuri na Mwenyezi Mungu atatuongoza katika ufanyaji wa kazi, katika kutoa haki. Tunashukuru sana.